Huyu jamaa jina lake kamili ni Mohamed Gulamabbas Dewji, wengi wanamjua kama Mo Dewji. Mohamed ni mtoto wa pili kati ya watoto sita wa mzee Gulamabbas Dewji, mfanyabiashara Mtanzania mwenye asili ya bara la Asia. Ukitaja jina la Mo Dewji kama nchi inamtambua kama ni miongoni mwa wawekezaji muhimu wenye mchango mkubwa katika maendeleo ya taifa. Ukitaja jina lake mbele ya wadau wa soka, basi watamtambua kama ni miongoni mwa wadau na muhimili nyeti katika maendeleo ya klabu ya Simba. Huyu ndiye mwekezaji mwenye hisa asilimia 49 za klabu. Ukienda pale Singida kisha ukalitaja jina lake, utasikia kumbukizi nyingi za kisiasa baada ya kuongoza jimbo la Singida mjini kuanzia mwaka 2005 hadi mwaka 2015. Huko nako kuna mengi aliyafanya. Kiujumla, tukitaka kumchimba Mo, basi uchambuzi huenda ukachukua siku nzima kusimulia mambo yake. Lakini leo nitakwambia kiundani ilikuwaje hadi leo Mo ni mtu muhimu ndani ya Simba. Kupitia hapa nitakuonyesha muunganiko uliopo kati ya Mo na klabu ya Simba. Nikwambie tu kuwa ukiutazama uchambuzi huu hadi mwisho utaelewa masuala mengi juu ya Mo Dewji na Simba ambayo huenda ulikuwa huyajui. Mwisho kabisa nitakwambia Mo kwa sasa ana mpango gani na Simba. Kumbuka hii ni SoccerData na hapa ni nyumbani kwa uchambuzi. Kama ni mgeni hapa kiko nakosa vitu vingi, ungana na familia pana SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mei 8 mwaka 1975, Mo alizaliwa katika kijiji cha Ipembe mkoani Singida. Mo hakuzaliwa hospitalini kama matajiri wengine. Mwamba alizaliwa nyumbani kwa msaada wa mkunga. Maisha katika familia ya mzee Gulamabbas Dewji yalikuwa mazuri, kwani tayari mzee huyo alikuwa mfanyabiashara mkubwa wa kununua mazao nchini na kusafirisha nje ya nchi. Utajiri wa baba yake ukamrahisishia Mo kwenda kusoma shule nzuri kuanzia primary, ambapo alianzia Arusha Primary School kisha akaenda International School of Tanganyika iliyopo jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo Mo akapelekwa nchini Marekani kumalizia masomo yake kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Georgetown kilichopo Washington nchini humo. Katika chuo hicho Mo alisomea masuala ya biashara na fedha, huku kwa kiasi kidogo akisomea masuala ya dini. Mo alimaliza masomo yake mwaka 1998 na kisha kurejea nchini Tanzania. Aliporejea nchini, Mo alimkuta baba yake mzee Gulamabbas akiwa na mtaji wa dola za Kimarekani milioni 30 pekee. Mzee Gulamabbas aliamua biashara zake zote kuziweka chini ya mwanae Mo Dewji kama mwangalizi mkuu na msimamizi wa mali zote za familia. Usichukulie poa, takwimu zinaonyesha Mo alifanikiwa kuongeza ukwasi kutoka dola milioni 30 mwaka 1999 hadi dola bilioni 1.5 mwaka 2018 chini ya kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited. Mo na Simba. Mohamed Dewji aliporejea nchini mwaka 1998 tayari alikuwa na mapenzi na klabu ya Simba. Moyo wake ulijaa ushabiki uliopindukia na hata kufikiria ni jinsi gani anaweza kuisaidia Simba kufanikiwa zaidi. Kumbuka lengo lilikuwa ni kuufurahisha moyo wake. Miaka hiyo Simba ilikuwa haijui chochote kama mpira ni biashara. Akili za wengi zilikuwa zikiwaza kuwa mpira ni mchezo wa ridhaa tu. Kipindi hicho Simba haikuwa na wadhamini bali ilikuwa na wafadhili. Tuelewane vizuri hapa. Mfadhili ni mtu au kampuni inapoamua kutoa msaada usio na masharti kwa klabu ili kusaidia jambo fulani. Mfadhili hafungwi popote, lakini pia hapewi shinikizo wala kudaiwa. Mfadhili haulizwi muda wa kutoa au kuacha kutoa. Mfadhili husaidia pale anapoona panafaa. Mdhamini ni mtu au kampuni inapoamua kuingia makubaliano ya kimkataba. Makubaliano hayo huwa ni ya kisheria yanayoonyesha jukumu la kila mmoja. Pande zote mbili huwajibika kutekeleza mahitaji ya mkataba kwa muda lengwa kwa mujibu wa sheria na makubaliano. Upande mmoja unaposhindwa kutekeleza mkataba, basi upande mwingine una nafasi ya kutafuta haki katika ngazi mbalimbali za kisheria. Mo Dewji naye alitokea kwenye ufadhili kabla ya kuwa mdhamini. Kivipi?
Twende hatua kwa hatua. Mwaka 1943 hadi mwaka 1960 Simba haiji kumsahau mtu mmoja aliyeitwa Thabit Alimanga. Huyu jamaa aliibeba Simba mabegani mwake. Huyu ndiye aliyekuwa mdhamini wa kwanza wa kifedha ukiacha wale walioisaidia timu kwa nguvu zao. Thabiti amefanya kazi kubwa sana muda mfupi baada ya klabu hiyo kujitenga kutoka kwa Young Africans. Kumbuka ni mwaka 1943 hadi mwaka 1960. Jiulize, ni miaka mingapi? Mwaka 1960 hadi mwaka 1970 walikuja wengine kama Juma Mzee wa Stara na Ernest Jando. Miaka ya mwaka 1974 alijitokeza jamaa Muhindi aliyetoka Muscat, Sare Hereweni, ambaye naye aliisaidia sana Simba na hata kujaribu kuiweka klabu hiyo kwenye ramani ya kiushindani. Miaka ya 1980 Azim Dewji akaingia mzigoni. Azim alifuatiwa na Deonis Emil Malinzi ambaye naye aliisapoti sana Simba kama mfadhili. Mo Dewji aliingia katika ufadhili mwaka 1999 baada ya kuanzishwa kwa kundi maarufu kwa jina la Friends of Simba. Acha tulichimbe kiundani kundi hili. Kabla ya kundi hili kuwepo, ndani ya Simba kulishawahi kutokea makundi kadhaa kama Banyamulenge na Taliban ambayo yote yalikuwa ni matokeo ya kimgogoro ndani ya klabu, hasa baina ya viongozi na mfadhili. Lakini kundi la Friends of Simba lilianzishwa kwa mission maalum. Friends of Simba kama lilivyotamkwa ni kundi lililoanzishwa mwaka 1999 na wapenzi wa Simba hasa vijana kwa lengo la kuisaidia timu kifedha kupitia michango yao. Kundi hili chini ya mwenyekiti Hassan Dalali kipindi hicho lilikuwa na malengo makuu manne. Kwanza, kuisaidia timu kifedha na kusapoti uongozi katika kufanikisha mechi za klabu na timu kufanya vizuri. Lakini pili ni kuteka hatamu ya kiuongozi kuanzia ndani ya klabu hadi katika chama cha soka nchini. Tatu, kubadili mifumo ya kiuendeshaji wa klabu hasa katika vyanzo vya mapato. Nne, kupitia wao kundi hili lilidhamiria kuwa na ushawishi katika soka nchini. Kundi hili lilijichanga sana, lakini pia lilipata sapoti kutoka kwa Mohamed Dewji ambaye kipindi hicho alikuwa tayari ni mtu mkubwa kupitia utajiri wa mzee wake. Miongoni mwa wanachama wa kundi hilo kipindi hicho ni vijana ambao ni Mohamed Dewji, Mulamu Ng'ambi, Ebert Mhada, Geoffrey Nyange Kaburu, Hassan Dalali, Adam Mugoyo, Lek Oforo, Crescentus Magori, Hassan Hassonou, Ali Dewji, Evans Aveva, bila kumsahau Innocent Nyovu. Jamaa hawa kwa mshikamano na misheni yao iliisaidia Simba kumtoa bingwa mtetezi Zamalek mwaka 2003 ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia bila shaka unakumbuka Godfrey Nyange Kaburu ambapo mwaka 2010 aligombea na kuchaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Simba. Mwaka 2013 akachaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa TFF, lakini pia alikuwa ni kiongozi wa Korefa, chama cha soka mkoani Pwani. Wengine ni Aveva ambaye alishawahi kugombea nafasi ya uwenyekiti chama cha soka Dar es Salaam DRFA mwaka 2012. Lakini pia bila shaka unamkumbuka Aveva alishawahi kuwa rais wa Simba. Kiufupi kabisa kundi hili lilijitengenezea umashuhuri mkubwa, lakini pia ndio kundi linaloiongoza Simba kwa sasa. Kuanzia kwa Mohamed Dewji mwenyewe, huyo Magoli, Try Again na wengine waliopo kwenye mfumo. Je, Mo aliingiaje Simba? Mo aliingia Simba kupitia kundi la Friends of Simba. Huko ndiko alikopenyeza mizizi yake na kujikuta kuwa ni mtu muhimu na nyeti katika klabu ya Simba. Mwaka 1999, mwaka mmoja baada ya Mo kurudi nchini chini ya katibu mkuu wa Simba Khalfan Matunda, kampuni ya Mohammed Enterprises Limited iliingia mkataba na klabu ya Simba wenye thamani ya shilingi milioni 105 kwa miaka mitatu. Kampuni hiyo iliipa Simba milioni 35 kila mwaka. Mkataba huu uliboreshwa mwaka 2002 chini ya mwenyekiti Juma Salum na katibu wake mkuu Kasim Mohamed Dewji. Simba ikawa inapata milioni 50 kwa mwaka kwa muda wa miaka mitatu. Lakini kabla ya Mo, Simba ilikuwa chini ya udhamini wa kampuni ya Tanga Cement na benki ya NBC mwaka 1997, ambapo kila kampuni ilitoa milioni 30 kwa mwaka kwa mkataba wa miaka miwili. Mikataba hii miwili ndio inayotajwa kuleta chachu zaidi katika Mafanikio ya Simba kuanzia miaka ya 2000 hadi mwaka 2003 na hata kufanya vizuri kimataifa. Baada ya hapo Simba iliendelea kusaini madili kadhaa ya kimkataba hasa chini ya mwenyekiti Hassan Dalali aliyeiongoza Simba kuanzia mwaka 2006 hadi 2010. Huyu ndiye aliyekuwa mwamba wa kufanya mikataba pale Msimbazi. Agasti 17 mwaka 2008 alisaini mkataba na kampuni ya bia Tanzania chini ya bia yake ya Kilimanjaro Premier Lager wenye thamani ya zaidi ya milioni 60 kwa mwaka. Kipindi hicho milioni 30 zililipwa mwanzoni mwa msimu na 30 katikati ya msimu. Lakini pia TBL ilitoa Toyota Coaster moja kwa ajili ya kuwasafirisha wachezaji na Toyota Hiace moja kwa ajili ya kuwasafirisha viongozi. Mkataba huo ulienda kwa awamu mbili. Ya kwanza ilianza mwaka 2008 hadi mwaka 2011 na awamu ya pili ilianza mwaka 2012 hadi 2016. Ukiachana na mkataba huu, mwaka 2009 Simba ilisaini mkataba na kampuni ya Push Mobile Media Limited, kampuni iliyokuwa ikitoa habari za klabu kwa wanachama na mashabiki wa Simba kwa njia ya SMS. Klabu iliingiza hadi milioni 15 kwa mwezi kama malipo ya wasoma habari hizo. Mwaka huo huo Simba iliingia mkataba na kampuni ya Vodacom kupitia huduma yake ya M-Pesa, kisha ikaingia mkataba na kampuni ya vifaa vya michezo Nsejele Sports and Casual Wear kwa ajili ya kuuza logo ya klabu kupitia mavazi, na klabu ilitarajiwa kupata hadi bilioni 20 kwa mwaka. Acha turudi kidogo kwa Mo. Miongoni mwa watu walioenda kutazama mchezo wa marudio kule nchini Misri dhidi ya Zamalek mwaka 2003 ni Mohamed Dewji. Wakati yupo kule alipata fursa ya kuongea na baadhi ya viongozi wa Zamalek na kuuliza bajeti yao kwa mwezi. Baada ya kuuliza, Mo Dewji akaambiwa na akabaini kuwa bajeti ya Zamalek kwa mwaka ilikuwa ni maradufu ukilinganisha na bajeti ya Simba. Katika mahojiano na BBC, Dewji alisema bajeti ya Simba ilikuwa ni asilimia 1.5 ya bajeti ya Zamalek kipindi hicho. Mo aliporudi nchini ikabidi aanze kushawishi baadhi ya viongozi wa Simba kupitia kundi la Friends of Simba na kuja na mpango wa kiuwekezaji kwa klabu. Kiu ya Dewji ya kutaka Simba kuwa ni miongoni mwa vilabu vinavyopigana vikumbo katika soko la usajili na vilabu vikubwa Afrika kulimfanya kuanza harakati za mabadiliko. Hatimaye Mo ana asilimia 49 za hisa zote za Simba kwa bilioni 20. Kumbuka Simba hii ya sasa ni Simba changa iliyotoka kwenye ufadhili hadi kwenye udhamini wenye mchanganyiko na uwekezaji. Mo huyu wa sasa kwa Simba ni mfadhili, ni mdhamini na muda huo huo ni mwekezaji. Kwa leo acha niishie hapa. Niko pale nasubiri maoni yako. Niambie, upo tayari kuona Mo anaikacha Simba? Hakikisha una subscribe kabla ya kucomment. Hadi wakati mwingine, kwa heri.